Kapteni, mchezo umetamatika na mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Dabi ya Kariakoo imekuwa kubwa kiasi gani hii kwenu?
Mchezo kwanza ulikuwa mgumu kama mlivyoona, lakini tunashukuru tumeweza kupambana kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwetu ni furaha, lakini tayari huu mchezo ushaisha, kwa hiyo ina maana furaha inaishia hapa hapa. Tunaachana na hii, tunatazamia mchezo wa fainali ambao tunacheza siku ya Jumapili. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Maandalizi yenu yalikuwa magumu kiasi gani kuwakabili Simba ambao wamefanya maingizo mapya ya wachezaji na nyinyi mmeweza kuwa outshine kiwanjani?
Maandalizi yalikuwa magumu kwa sababu ukizingatia tulikuwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya msimu mzima, ilikuwa sio kwamba kwa ajili ya mechi hii tu peke yake, lakini wakati tunaitazamia mechi hii kuna vitu ambavyo kweli mwalimu alikuja mazoezini kwa pamoja tukashirikiana kuweza kuvifanya katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kuvifanya na tumeweza kuwini mchezo. Kwa hiyo tunaangalia katika mchezo mwingine.
Mimi nataka uniambie ni mchezaji gani wa Simba ambaye wakati uko uwanjani unazuia kama beki alikuwa kidogo anakutikisa na ukaona huyu ananipa challenge?
Kikubwa mimi wachezaji wote nimeona wamecheza vizuri tu, hata sisi tumecheza vizuri, na ndio maana sisi kikubwa tumeweza kutumia mistake zao, tumeweza kupata matokeo mazuri.
Sawa sawa. Umekuwa na performance nzuri sana kwenye mchezo wa leo. Chote cha kuambia mashabiki kwenye nini siri ya hii?
Kikubwa ni kufanya maandalizi mazuri, ndio maana kufanya vizuri.
Yanga.